Jioni njema popote pale ulipo, ujambo na karibu katika taarifa zetu za mtazamo Katoliki, ikiwa ni awamu ya saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Geoffrey Omare na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Jenny Mbaya. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi Kuu, Kanisa Katoliki kote ulimwenguni limeadhimisha siku kuu ya Alhamisi Kuu ama ya Krisma ikiongozwa na Baba Mtakatifu Leo wa 14. Na humu nchini takriban katika shirika ama katika basilika ndogo ya Nairobi, mwakilishi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Bert Van Megen wakishirikiana pamoja na Askofu Mkuu Filipo Anyolo wameweza kuongoza mapadri, watawa wa kike na wa kiume na Wakristo ili kuweza kuadhimisha siku kuu hiyo, ambapo katika mahubiri yake mwakilishi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Bert Van Megen ameweza kuwahimiza mapadri kudumu katika uaminifu wa wito wao, huku akielezea umuhimu wa kuwepo kwa mafuta ya Krisma na huduma yake kanisani. Askofu Mkuu Filipo Anyolo kwa upande wake aliweza kuwashukuru na kuwapongeza mapadri kwa majitoleo yao na kazi wanayoifanya katika kulihudumia kanisa, huku akiwahimiza kuendelea kuwa wakakamavu na waangalifu zaidi katika huduma yao kwa Wakristo.
Reaching out to us. God is reaching out. He is searching. He is knocking on every door. Adam, Efuata, Adam, where are you? The shepherd is looking for his sheep. And faith often starts with restlessness. As St. Augustine said, "Restless is my heart until it rests in you." It starts with questions deep in your heart that do not go away, with a sense that something is missing, even though life seems to be so full. Your hands are filled with many goods, but your heart is empty. We see this when somebody says, "I don't know why, but I feel drawn back to the church." Or when a parent asks for baptism and then quietly asks the priest, "Can you help us maybe understanding the faith a bit better?" That restlessness is not a failure. It is often the first sign that God is at work. And the church, yes, the church is called to respect those tender beginnings, not to rush people, not to press them, not to demand perfect answers. This is not an exam, but to walk patiently with them. As a priest, like the oils, you are asked to penetrate society, to go to the fringes of our humanity, looking for that one sheep that is lost while the 99 are feeding. You are called to be at schools, on soccer fields and marketplaces, finding people where they are, as oil that seeps into the deepest cells of our society.
Na taarifa nyingine inayotufikia ni kwamba askofu wa jimbo Katoliki la Embu Peter Kimani Ndung'u amewataka mapadri na watawa kudumisha heshima yao na kubaki waaminifu kwa wito wao mtakatifu, akionya dhidi ya kugeuza makanisa kuwa majukwaa ya kisiasa. Akizungumza wakati wa misa ya Krisma iliyoadhimishwa Alhamisi Kuu katika parokia kanisa kuu la jimbo la Embu, askofu huyo alisisitiza kuwa mafuta matakatifu yanayobarikiwa katika ibada hiyo yana umuhimu mkubwa katika maisha ya kanisa na waumini, hivyo yanapaswa kuheshimiwa kwa hali ya juu. Aliwataka viongozi wa kidini kuweza kuhakikisha kuwa wanasiasa wanaheshimu utakatifu wa madhabahu kwa kuweza kuepuka kutumia makanisa Kwa kampeni, huku akiwahimiza kuweza kuzungumza kama waumini wa kawaida wanapopata nafasi katika hafla ya jamii. Katika mahubiri yake, Askofu Kimani aliwakumbusha mapadri kuwa wao ni vyombo vya utakatifu katika jamii, akiwataka kuishi kwa uadilifu hasa katika dunia hii ambayo inakumbwa na changamoto za ufisadi.
And also take this opportunity to wish all the priests a happy feast day and to congratulate you for renewing your vows and recommitting yourselves to continue living the Christian life and also to serve the people in the Diocese of Embu. To our sisters, thank you very much also for participating in this Eucharistic celebration and also for recommitting yourselves to continue witnessing and to continue living your religious life alongside our priests, so that we may be able to be collaborators and true co-workers in the vineyard of the Lord. To our Christians, as said in the homily, continue to pray for us, to pray for your priests, for your sisters, so that they may continue to be true witnesses in the life that God has called them to be the cultivators of the Word of God, to be the nurturers of the faith in the diocese and beyond. We continue to pray for our bishop, for our deacons, and also for our seminarians who are in the seminary. Right now in the diocese, we do not have who are operational. And we have clearly said that this oil consecrates our churches, our altars, so that they become dedicated places for worship. And as we have said again and again, let us not entertain people on our sanctuaries. Very politicians, and especially now as we are seeing the trend that is in our country, where politicians are taking advantage of our worship places where Christians gather together. For them, they do not see worshippers, they see voters. So let us take care that we do not turn our churches into campaign trails or campaign groups, or maybe we turn our Christians into voters. When they come to us, they come to worship. When they come to church, even the politicians, they come so that we can pray with them and we can be able to pray for them. So I want to urge our priests, take charge of the church, of the mass, take charge of the church that you are in, so that we do not have this crawling in of our politicians coming in late and they want to speak because they have come late. If they have come late, they have come late. If they are within the program, not speaking as politicians, but speaking as people who may be giving condolences, we can do that. But they must not be allowed to speak on the altar or in the sanctuary. Break into the Easter Triduum, starting today with the Mass for the Last Supper. Let us walk with our Christians along the journey, along the way of the cross until the resurrection. Let them harvest the graces and the fruits of this Easter Triduum so that we enter into the other Easter journey well and well fed, and our Christians stronger than they have started in.
Na katika taarifa tulionayo ni kwamba wafanyabiashara katika soko la Webuye wanalalamikia hali mbaya ya uchumi, wakisema kwamba licha ya serikali kuanza kujenga soko mpya hawana nafasi ya kutosha kufanyia biashara zao, wakilaumu serikali kwa mpangilio mbaya. Uchumi mbaya nchini umesababisha bei ya vyakula kuweza kubadilika mara kwa mara, wakati ambapo unaathiri wafanyabiashara wengi. Wito wa kutaka mahali maalum pa kuweza kuwekeza vyakula vya wafanyabiashara katika kila soko ukitolewa.
Siku ya Jumatano wiki huwa siku maalum ya soko mjini Webuye, wafanyabiashara wengi wakitarajia kuvuna vyema, ila mabadiliko ya bei hasa kwa wafanyabiashara wa nyanya, viazi, mboga na yanaathiri faida yao, hili likitokana na bei duni licha ya wao kuwekeza fedha nyingi na hivyo kukadiria hasara mara kwa mara.
Mfanya biashara wa jua kali, wa viazi na maharagwe na kitunguu.
Hii vitu yangu kuipata naipata sehemu za mbali kama wakati wa saizi. Viazi naipata saizi upande wa Marakwet. Nisafiri naye wakati ya mvua hii. Usafirishaji ni mbaya, barabara ni mbaya. Tukikuja kwa upande wa maharagwe na iendee sehemu ya Swam. Hii maharagwe nainua kwa shilingi 230 kwa kilo 2. Ikifika hapa inatakana iendee kwa shilingi 300 kwa kilo 2. Lakini pesa watu hawana.
Nyanya mimi naenda Baringo, natoka hapa na gari, naenda huko na transport, nalipa 50,000 transport kutoka nikitoka nikienda nikirudi nalipa shilingi 50,000 gari lori mzima FRR. Na nikifika kwa shamba nanunua nyanya, sanduku ya Busia inauzwa shilingi 2,000 na mimi nikikuja huku nauza shilingi 4,500. Na hiyo 4,500 ukiambia mtu anaona ya kwamba umemuibia. Ukifika hapa hiyo nyanya ukiuza nyanya hai nini, watu hawatoi pesa. Na biashara pia imekuwa mbaya kwa sababu watu wananunua vitu wakipewa nyanya venye wamepewa hivi, wamama hata kama saa hii hao wamekaa tu hawauzi nyanya yenyewe.
Huwa ninakomboa nyanya, huwa zinatoka Saboti, zingine zinatoka Nairobi. Hasa huwa nakomboa kwa sanduku moja, huwa nifanyia 4,000 kwa saizi. Na kwa hizo 4,000 nikiuza vizuri wanapata kitu kidogo.
Aidha, wanahoji kuwa soko hilo halina mpangilio maalum na kuna msongamano mkubwa, huku wakishuhudia nafasi finyu kwa wafanyabiashara, sasa wakitaka serikali kupanua soko hilo kando na kuweka mpangilio kamili, ramani ikitakiwa kufuatwa kikamilifu.
Tunaona ya kwamba soko imefurika sana, na kitu ambacho tunaona kwa hii soko yetu haina mpangilio iliyo mzuri, sababu hata viwanja ya kuuza mboga hakuna. Na tulikuwa tunaomba ya kwamba serikali ingeliweza kuja na mpangilio itusaidie, sababu kwa sasa hii vyakula imekuwa mingi. Tunahitaji serikali ikaweze kuja na mpangilio mwafaka ili tusaidie.
Tuna changamoto ya mzigo kupatikana kwa maana inatoka mbali. Kwa sasa wanatoa Marigat, ingine inatolewa Mwea, na hapo vile mvua imekuwa mingi, mzigo ilikuwa imekosekana kidogo, nyanya ikakuja kwa bei ya juu, ambapo hata kutoa ilikuwa ni kazi kubwa, ni kazi ngumu, kwa vile unaweza nunua kama nyanya sanduku 6,000, kupata hiyo pesa kuuza inafika kama imenyeshewa, imeloa, imetapakaa. Na tunapofika sokoni tunapata pia ni changamoto ni ya kwamba tunapouza tuko kwa jua, hatuna pa kuweka, movement from one place to another place, pia hiyo inasababisha nini our commodity kuharibika.
Hata hivyo, wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya soko hilo Moses Wambua, wanahoji kuwa pana haja ya serikali kuwajengea mahali maalum pa kuweka vyakula vyao ili visiharibike. Kila siku ya
Wafanyabiashara hawa wanapitia changamoto mbalimbali, japo kuna soko jipya linaundwa, soko la kisasa. Kwa hivyo ombi kuu ama ombi langu kuu ni kwamba soko hili la kisasa, hasa kwa wafanyabiashara wa mboga, nyanya, matunda, wanaweza pata nafasi mwafaka kwa kufanyia biashara hii yao. Wakiwa wanafanyia biashara mahali hapa nje, changamoto ni mingi. Kuna jua inaharibu bidhaa zao, mvua inaharibu bidhaa zao, lakini watakapokuwa mahali pale kwa soko lile la kisasa na wakuwe regarded first kukua mahali pale, itakuwa imewasaidia.
Jumatano, hasa wakati wa Disemba, soko la Webuye hutoa ushuru mkubwa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma. Hii ni kulingana na afisa anayekusanya ushuru katika soko hiyo na ambaye hakutaka kunaswa kwa ajili ya usalama wa kazi yake. Nikiripoti kutoka mjini Webuye, jina langu ni Wilson Muyanzi.
Na waziri wa usalama wa ndani na utawala wa taifa amesisitiza dhamira ya serikali kutumia teknolojia ya akili bandia maarufu kama AI kuweza kuboresha operesheni za kiusalama na utoaji huduma kwa wananchi. Akizungumza wakati wa hafla ya kwanza mashindano ya ubunifu wa AI katika chuo cha utafiti wa ujasusi wa taifa NIRU jijini Nairobi, waziri huyo aliweza kusema kwamba ajira za baadaye katika jeshi la polisi zitazingatia zaidi ya wataalamu wa teknolojia na AI. Aidha, alifichua kuwa serikali iko katika mchakato wa kununua daftari la kisasa la kidijitali la matukio ya uhalifu OB litakalowezesha wananchi kuripoti matukio kwa njia ya mitandao wakiwa majumbani au moja kwa moja katika eneo la tukio. Hatua hiyo ni sehemu ya mageuzi mapana ya sekta ya usalama yanayolenga kuongeza ufanisi, wasi na kazi ya utoaji huduma kupitia matumizi ya teknolojia ya kisasa.
A procurement process to establish a digital OB occurrence book so that you do not have to go to a police station so that you can report a crime. You can report it at the comfort of your house or at the scene. And this will help us to take advantage of artificial intelligence by ensuring that we have proper analytics and we know which areas have which types or struggle with which kind of crimes, so that then we can have proper interventions based on localized proper interventions. We are also going to be rolling out digital gadgets that are going to be given to all the police stations, and including ICT system that will be deployed to the police stations, including the digital, the CCTV cameras that I promised, so that we can deal also with the challenges that we have where brutalities happen within police stations that affect citizens that have gone to seek services. The next police recruitment should now move to having a lot that deals with AI technology. We cannot continue recruiting in the same manner and expect us to be in a competitive way. It is important that we get professionals who specifically support the National Police Service to be able to combat these challenges. And Director of Criminal Investigation should lead as even as we deal with other departments. And this is one area that I promise the people of Kenya that this administration will embark on immediately to ensure that we provide human resource that are going to be able to help the National Police Service to deal with challenges of technology and to make it
Very glad and happy that we can tap in some of those technologies that we have seen here and help nurture in an industry for, I mean, an industry that is made in Kenya and for Kenyans. In an era defined by data, effective decision-making must be informed by timely, reliable, and well-analyzed information. In this regard, AI systems can support policymakers in identifying trends, evaluating risks, and allocating resources more efficiently, thereby strengthening governance. In addition, it can also enhance transparency and accountability in public service delivery. For Kenya, this presents a strategic opportunity to leapfrog stages of development by adopting intelligent, data-driven systems that are efficient, scalable, and responsive to our unique national context. And I think, CS, we saw that from the ghost workers to procurement solutions that I think we can apply both in government and elsewhere. However, this opportunity is not without consequence. As we digitize, automate, and interconnect our systems, we also expand the surface upon which threats can emerge. And I think the Justice aptly brought this out for us.
Na wito umetolewa kwa wakulima eneo la Mlima Elgon kujihusisha na kilimo hai, yani organic farming, ili kuzuia uharibifu wa rutuba ya udongo. Akizungumza na runinga hii, Bernard Walekwa na Agnes Naliaka ambao ni wakulima wa kahawa wanasema kwamba mazoea ya wakulima kutumia kemikali za kisasa kwa wingi huharibu rutuba ya mchanga na kuweza kuathiri kilimo.
Wakizungumza na runinga hii, wakulima wa kahawa eneo la Mlima Elgon wakiongozwa na Bernard Walekwa na Agnes Naliaka wanasema kwamba mazoea ya wakulima kutumia kemikali za kisasa kwa wingi huharibu rutuba ya mchanga na kuathiri kilimo cha kahawa, wakishauri wakulima kutotumia kemikali kwa wingi katika ukulima wao.
Mafanikio yenye tumekuwa nayo sana ni wakulima watumie organic, wawe wanatengeneza mbolea ya compost wakiweka kwa kahawa ili warudishe mashamba yao huko nyuma, na wataendelea kupata malipo ile sawa.
Kwamba wazidi kupanda kahawa, maana kahawa saizi ndio inatulipa na ndio kila kitu katika maisha yetu. Na pia wazee wetu mkaweze kugawia vijana mashamba wapande kahawa kwa wingi. Mkiwafanyia hivyo nadhani hawatawasumbua sana katika maisha.
Tumefurahi sana malipo ya Kakirongo, wanakulisha vizuri. Sisi kila kitu tunapata kwa factory, hata ikiwa saa hii mahindi, mbolea tunatoa factory. Tumefurahia sana factory yetu ya Kakirongo. Saa hii tumeona kilimo tunatoa hapa pesa, tunanunua mbolea na mahindi kwa nyumba, hatukosi chakula, watoto tunawalipia fees.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Kaprong katika eneo bunge la Mlima Elgon, Ndiwa Naibei, anasema kwamba vyama vingi vya ushirika hufilisika na kusambaratika kutokana na matumizi mabaya ya pesa za mkulima, hatua ambayo hulazimu kamati kukopa pesa kwenye benki na mashirika mengine ili kuwalipa wakulima na kupelekea vyama hivyo kusambaratika, akitaka wasimamizi wa vyama vya ushirika kujiepusha na uvujaji wa pesa za wakulima.
Ile kitu inasababisha ma society kuyumba yumba mambo ya madeni, lakini sisi Kapkurongo saa hii tuko clean, hatuna madeni. Madeni ilikuwa inasumbua nyuma hapo, lakini saa hii tumelipa, hatuna madeni. So mkua wakulima waleta kahawa wakijua kwamba hatuna deni. Leo hii tunafurahi kwa sababu tuko nalipa payment namba 3 na ni ya mwisho. Tumefikisha rate ya 114.5 na nashukuru bodi wangu, tumeshikana vizuri kwa hii kazi, ndio imetupeleka mahali tuko sasa hivi. So nahimiza wakulima ambaye wajaleta kahawa msimu ambaye imepita, mwaka huu tumefungua tena msimu mwingine, leteni kahawa kwa sababu Kapkurongo saa hii imeimarika.
Ripoti kutoka eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Jina langu Nelson Mianzi.
Na shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi na kufuatilia taarifa zetu za mtazamo Katoliki Alhamisi Kuu. Na kwa sasa tunapopisha nafasi hii kwa ajili ya misa takatifu zinazoendelea katika parokia mbalimbali, misa za jioni, ambapo tunaashiria ama kuangazia kitendo kikuu alichokifanya Yesu Kristo mwenyewe katika kuwaosha miguu mitume wake, kuonesha hali ya unyenyekevu na utumishi. Na vile vile tunajifunza kwamba hii ndio jioni ya kipekee ambapo sakramenti ya Ekaristia Takatifu ilifanyishwa na Yesu Kristo mwenyewe, sakramenti ya Ekaristia Takatifu. Na hivyo basi kuashiria mwanzo wa siku kuu tatu, safari ya ukombozi wetu, njia msalaba ambao tutahudhuria hiyo kesho siku ya Ijumaa. Na sijui kama unahudhuria ukiwa sehemu gani ile, na ni vizuri kama Mkristo Mkatoliki kuadhimisha siku kuu hiyo na kufuatilia matukio yote yanayostahili. Na pia kutakuwa na Jumamosi Takatifu na kisha kilele cha furaha na imani yetu kama Wakristo siku ya Jumapili ya Pasaka, ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya kikosi chote ambacho kizima kiko hapa na runinga ya Capuchin, nikutakie msimu wa Pasaka mwema na tafakari ya Ijumaa Kuu.
Mungu azidi kukuhifadhi, kukulinda salama unapoendelea kusimama pamoja nasi ukitufollow kwenye mitandao ya kijamii na moja kwa moja kwenye runinga ya Capuchin kukuletea matukio kadiri yanapojiri kutoka parokia zote na majimbo yote na ulimwenguni kote katika sherehe hizi za msimu wa Pasaka. Mimi ni Geoffrey Omare, mwenzangu katika lugha ya ishara amekuwa ni Jenny Mbaya. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimekufikishia matangazo haya moja kwa moja, tunakutakia usiku mwema.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.